Kaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24 ili uweze kupata kila habari kubwa ambayo inatufikia. Kifo cha mwanasiasa nguli nchini Tanzania Balozi mstaafu Job Lusinde ambacho kilitokea jana tarehe 7 mwezi Julai akiwa na umri wa miaka 80. Balozi Lusinde ambaye aliunda baraza la kwanza la mawaziri la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya uhuru akiwa waziri wa serikali za mitaa, amefariki katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Kupitia ukurasa wa Twitter wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kuandika, "Nimepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha mzee wetu Job Malecela Lusinde, mmoja wa mashujaa wa kudai uhuru wa nchi yetu na ujenzi wa taifa letu changa hatunaye tena." Ameweza kuandika rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Taratibu za mazishi zitafanyika katika makazi yake jijini Dodoma. Balozi huyo ambaye alikuwa mtoto wa mchungaji alizaliwa Oktoba 9 mwaka 1930 katika mtaa wa Kikuyu, Dodoma. Miongoni mwa nyadhifa ambazo amewahi kuzishika ni pamoja na kuwa balozi wa Tanzania nchini China kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1984, waziri wa mawasiliano na kazi na waziri wa mambo ya ndani. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe, amen. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.